Na kamda kameendaenda kidogo. Kwa hiyo nita nani kwa dakika chache tena tukumbushane habari za Mungu. Wangapi neno la Mungu limwakinai? Wanasema wamechoka. Yesu Yesu kuanzia asubuhi mpaka jioni. Hawapo. Basi kwa dakika hizi chache, tangu nimempata Yesu, kitu gani kimeongezeka kwangu? Tangu nimempata Yesu, kitu gani kimeongezeka kwangu? Tunarudi kwenye eneo la kumfahamu Yesu. Wewe unamfahamuje Yesu? Wewe unamfahamuje Yesu? Wewe unamfahamu vipi Yesu? Wewe unamfahamuje Yesu? Wewe unamfahamuje Yesu? Luka 9:23. Wewe unamfahamuje Yesu? Tupo kwenye kipengele hicho. Wewe unamfahamuje Yesu? Luka 9:23.
Neno la Mungu linasema, akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake na kila siku
Ndiyo. Akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata, kwanza ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku, Anifuate.
anifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake,
Kwa kuwa mtu atakaye kuiokoa nafsi yake
na ataiangamiza, na mtu atakaye kuiangamiza nafsi yake
ataiangamiza, na mtu atakayeangamiza nafsi yake kwa ajili yangu Ndiye atakayeisalimisha.
kwa ajili yangu ndiye atakayeisalimisha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Hey. Nikwambie jambo. Nikwambie jambo. Kama kuna mtu yeyote anamfuata Yesu lakini hana mzigo wowote, huyo ni tapeli. Kama kuna mtu anaweza akasema ameokoka lakini yeye hana mzigo wowote alioubeba kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya huduma, kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya mchungaji, kwa ajili ya uinjilisti, yeye kanisani ni wakuja na kutoka, huyo ni tapeli. Sijui utanielewa hii kauli, sijui nasema kanuni ya kumfuata Yesu lazima uwe na mzigo. Kanuni ya kumfuata Yesu lazima uwe na mzigo. Unajua tuna washirika wa kuingia kanisani na kutoka. Yaani yeye anachojua ni kuingia tu kanisani na kufanyeje na kutoka. Yaani yeye ni kuangalia ratiba tu. Leo ni siku gani? Jumapili. Ngoja niende. Anasikiliza mafundisho, anasikiliza injili, baada ya pale anatoka. Hayuko tayari kubeba mzigo wa aina yoyote. Huyo ni tapeli. Kwa sababu Biblia inasema, Yesu anasema mtu yeyote akitaka kunifuata, ukitaka kuwa mwanafunzi wa Yesu, ukitaka kuwa mshirika wa kweli wa Yesu, ukitaka kuwa mwanafunzi wa Yesu, lazima uweko mzigo. Ndio maana watu hatuombi, hatuna mizigo. Unajua mtu ambaye hana mzigo, tulisoma kwenye ile mithali, anasema pasipo maono watu huanza kufanyeje? Watu huacha kujizuia. Yaani mtu yeyote ambaye hana mzigo wowote wa kiimani, hana mzigo wowote alioubeba kwa ajili ya Mungu, mara nyingi hata kuomba kwake, aombe asiombe, kwake ni sawa tu. Hicho ni kielelezo cha kwamba huyu mtu hana mzigo wowote. Lakini ukiwa na mzigo, lazima ule mzigo uubebe, na ndipo utakapokuwa mwanafunzi wa Yesu.
Lakini ile hali ya kusema tu kwamba bana mimi, yani wewe ni kubebwa tu kila siku. Mlibebe kwenye maombi wapendwa, mnibebe kwenye maombi, mnibebe, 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 yeye ni mshirika wa mnibebe, mniombee, mnibebe, mniombee, mnibebe, mniombee, mnibebe, mniombee, mnibebe, mniombee. Na ni mshirika wa siku nyingi. Ukimwambia mpendwa, njoo tuombe wote. Mpendwa, kuna siku za maombi. Mpendwa, kuna siku ya mkesha. Mimi nimechoka, mimi siwezi, mimi siwezi, jamani tu, mimi siwezi. Huyo ni mtu ambaye hana mzigo wote. Na Yesu alisema kanuni ya kuwa mwanafunzi wake lazima uwe na mzigo. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa kujipeleleza. Wewe umebeba msalaba gani? Wewe umebeba msalaba gani? Kwa sababu ule msalaba ni kielelezo cha kwamba mimi nimeubeba ukombozi, mimi nitakuwa sababu ya wawili kusimama, mimi nitakuwa sababu ya yule mtu kuendelea, mimi nitakuwa sababu ya injili kuhubiriwa, mimi nitakuwa sababu ya mazingira yote ya ibada kuwa vizuri, mimi nitakuwa sababu ya kanisa kuwa vizuri, mimi nitakuwa sababu ya wale kuendelea, mimi nitakuwa sababu, nitaomba kwa ajili ya yule, nitamwombea yule, Huo ndio mzigo. Leo tuna Wakristo ambao hana mzigo wote, na hata akiwaona wenye mzigo sema, yani unajua ukiwa huna mzigo unajiona kama mjanja eti, unajiona kama mwepesi hivi. Bana, mimi nitakuwa naingia kanisani, kaokovu fulani hivi umekachagua, kaokovu fulani hivi umekachagua, lakini hako kaokovu ulipokachagua, kuna siku utakutana na roba ya shetani kwenye kona, utapiga sauti mpaka wote tutajua, wewe si ulikuwa mjanja, imekuwaje? Mwana fulani hivi utauliza. Mimi kuna mtu mmoja aliniulizaga swali, alikuwa mshirika wa hapa miaka si kama miwili kama moja imepita, alikuwa anakuja kanisani hapa, lakini tulikuwa tunasumbuana sana kanisani, mara aje mara asije mara nini. Mimi nilikuwa naambia, mpendwa, mbona umelegea sana kwenye imani? Mpendwa, mbona umelegea sana kwenye imani? Sikuoni kwenye maombi. Mimi wananijua, natumaga sana tu message na kupiga piga tu simu sana. Baadaye yule mpendwa bana, nikashangaa ameachia kabisa. Sasa nilichokuja kujua ameachia, nikaambiwa na mtu kwamba amekutana naye anaenda kanisa fulani kwenda kufanya ibada. Na mimi mtu nikishamuona yuko hivyo, huyo huwa sihangaiki naye. Ninayehangaikiaga nikisikia mtu labda tu amegoma tu kuja ibadani, yupo nyumbani tu, si ndio? Yaani yupo nyumbani tu, huyo nahangaikaga naye sana. Huyo nahangaikaga naye sana kutaka kumuokoa, kutaka kumsaidia pale alipokwama. Ila nikisikia labda ameenda kwa nabii fulani hivi au ameenda kwenye kanisa fulani hivi, mimi huwa namshukuru Mungu kwamba yaweza kuwa umempeleka kwa mtu sahihi atakayempa kitu sahihi, kwa sababu Mungu anajua ni wapi akupeleke. Mungu ana watu wengi, anajua wewe ulivyo hivyo, ukienda sehemu gani utapata mtu atakaye kuongoza kufika kwenye hatima yako. Kwa hiyo yule mtu sikuhangaika naye. Basi nikawa napita tu msema, mtumishi wa Mungu, bado uzima tena, nina raha kabisa, ninaenda zangu kwenye kazi. Sasa bana, sijajua sasa, nafikiri Mungu alitaka tu kunifunulia. Napita pale nikamsalimia, bana, habari ya uzima nzuri. Sasa bana akaanza ndo tulikuwa tunatoka ibadani, ilikuwa kama saa 1 hivi ndio tumemaliza ibada, nilikuwa napita pita sasa. Akaniambia, mtumishi wa Mungu, ndio umetoka ibadani? Yaani amesahau ibada zetu za hapa. Ndio umetoka ibadani? Kamwambia, hey mama, ndio umetoka ibadani. Akasema, hii sisi tumemaliza mapema tu. Yaani tumemaliza mapema tu.
Yaani nyewe mpaka sasa hivi ndio mnatoka ibadani. Kwanza nikajiuliza, huyu amezisahau ibada zetu au? Mimi nikamwambia mama, ndio hivyo tunatoka ibadani. Akasema haya. Baadaye nikajiuliza mbona ameuliza hivyo? Nikamuuliza, kwani nyewe mmetoka ibadani saa ngapi? Hey, sisi mapema tu. Yaani saa 4 tu tumeshatoka ibadani. Yaani tumeshatoka ibadani na tunafanya shughuli zetu. Yaani sasa aliyoniambia tunatoka ibadani na tunafanya shughuli zetu, nikajua kumbe sasa sisi, yaani kwa lugha nyingine sisi ni malofa. Sisi ambao tunafanya ibada mara mchana na jioni, sisi ni malofa. Baadaye nikamwambia jambo moja, ni kweli mama, zipo ibada mpaka za kuingia saa 11 unatoka saa 12. Ziko ibada zingine unaingia saa 12 unatoka saa 2. Zote hizo ni ibada. Ila utofauti wetu na wale, sisi hatufanyi ibada kwa sababu ni siku ya ibada. Tunafanya ibada kwa sababu kwenye ibada kuna kitu tunakitafuta. Lakini ukisema jamani, vitu tudogo tudogo mwe mnatuangalia. Mwingine ameshajikata na glasi zamani tu, kalala na kulala kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikamwambia kwamba sisi hatufanyi ibada kwa sababu ni siku ya Jumapili. Hatuendi kanisani ili kutimiza wajibu, bali tunajua kuna kitu tunakitafuta. Kuna kitu tunakitafuta. Na nikamwambia kwamba kila mtu anafanya ibada kwa lengo lake. Kila mtu ana malengo. Unapoenda kufanya ibada unakuwa na lengo. Yamkini wewe lengo lako linaruhusu kufanya hivyo, lakini mimi lengo langu haliniruhusu kufanya hivyo. Mimi natamani nifanye ibada, ikiwezekana sio Jumapili tu, hata na siku zingine za katikati. Nikipata muda lazima nipate muda wa maombi. Akasema haya, yani kwa namna ile ilikuwa ni kama vile anaona tunachokifanya sio cha maana, tunapuuza. Picha linaanza, sema ehe, sijakaa sawa, akapigwa mimba na hana mme. Nikasema oh, kumbe ndio chakula kitabu, sisi kwetu mimba hazipo. Wewe jamaa beba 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 beba. Labda eza kwa ulikuwa unaomba unazungusha kwa kiuno hivi, unazungusha kwa kiuno hivi, unafikiri labda kuna mtu atakuangalia. Mtu amechafukwa. Kama unatafuta kwa namna hiyo, wako wa namna hiyo utawapata. Mbona unacheka nini? Tuna Mungu. Haleluya. Picha linaanza, akapigwa mimba na hana mme. Saa 4 asubuhi amemaliza ibada. Sisi tunachofanya ni upuuzi. Akapigishwa ka mimba. Wahuni wanasema akagongeshwa ka mimba. Mpa. Nikapita hapo tena vipi? Sasa hapo ujanja umeshaisha. Ujanja umeshakuwa ni kujificha ficha tu. Nimesema kwamba usipokuwa na mzigo utakuwa mjanja sana. Lakini kuna kipindi utabana kwenye kona, hata wale uliokuwa waona wapuuzi ndio utakaoanza kuwatafuta, kama mtumishi wa Mungu alivyosema leo. Alipowaua ndipo walipomtafuta. Maanake mwanadamu anasubiria akikutana na kibano cha shetani ndipo akumbuke. Ndipo akumbuke. Mimi nikwambie tu jambo moja. Ili uwe mwanafunzi mzuri wa Yesu, lazima uwe na mzigo. Haleluya. Sijui unanielewa? Sijui unanielewa? Ili uwe mwanafunzi mzuri wa Yesu, lazima uwe na mzigo. Kutokuomba au kutokufunga ni kwa sababu unajiona hauna mzigo. Ila Yesu alisema, mtu akitaka kunifuata kwanza ajikane.
Hivi unaweza ukajikana? Eh? Hivi unaweza ukajikana? Kujikana ni kitendo cha kuweka heshima yako yote chini. Vile vitu ambavyo ulikuwa unaviona vinastahili unaviweka chini. Ndio maana Mtume Paulo anasema hata yale yaliyokuwa faida kwangu naliyaona kama mavi. Hivi unafikiri? Ndio maana ukiokoka kabisa, yani kuna kauhusiano kati ya kuokoka kabisa na kuchanganyikiwa. Sio, unanielewa vizuri? Yaani kuna kauhusiano kati ya kuokoka kabisa na kufanyeje? Na kuchanganyikiwa. Ndio maana Yesu aliokoka mpaka kuwachanganya ndugu zake. Siku moja akaongea neno gumu, akasema tumfunge kamba huyu. Aliongea jambo, wakasema tumfunge kamba huyu, atakuwa amekukwa na akili, ndugu zake. Haleluya. Haleluya. Sehemu zingine ni Paulo ananiambia wewe kusoma kwako kwingi kumekuchanganya akili, maana yake limechanganyikiwa. Kwa sababu ukiwa mtu wa maombi maombi sana, dunia unaichanganya. Dunia unaichanganya. Ukiwa mtu wa ibada ibada sana, dunia unaichanganya. Wanaanza kujiuliza huyu mtu, huyu mtu. Kwa mfano mimi siku moja nilikuwa nahubiri injili mtaani. Kuna jamaa mmoja tajiri mmoja hivi. Alikuwa tajiri mwenzangu kipindi na hela, sasa hivi sina. Alikuwa tajiri mwenzangu. Niko pale nahubiri pale Phantom. Jamaa akatokea. Sijui paki pale nini Ford Ranger. Paki pale Ford Ranger pale mjini, ananijua tulikuwa naye kwenye maduara na nini. Na mpaka kuna kaboni yangu niwahi kumkopesha. Tunajuana. Jamaa akapita pale, nimefunga spika zangu nne. Nilikuwa nafunga kutu tu spika tu tudogo tudogo tu nne. Niko tu pale nahubiri, Bwana, nataka nikwambie Yesu. Akacheki hivi. Huyu ni Isaac huyu. Kwa sababu alijiuliza maswali mengi sana. Amekosa nini? Unajua wahubiri wa mitaani tunaonekanaga ni hamna. Hamna, yani tunatafuta sijui hela, hamna kitu. Sasa mimi niko pale na komana wauza nyanya. Niko pale nimewakomalia wauza vitunguu. Sikia nikwambie, mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Nataka nikwambie, geuka. Yule jamaa aliponicheki akambonyeza mwenzie, akambonyeza mwenzie. Sijui alikuwa anamwambiaje. Sijui, jamaa limeshachanganyikiwa. Hii jamaa. Baada ya pale aliponiona hivi na mimi ndo nikamuona sasa. Nikaanza na kumkabili sasa. Naongea, naongea ikabadilika na injili. Nataka nikwambie, wagana tutabia tafuta kuzulumu zulumu hivi. Geuka, acha udhulumaji. Nataka nikwambie, Biblia inasema mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu. Anaenda tu hivi ni kama anamfuata. Uzuri mic yangu ilikuwa ni wireless, ni kama anamfuata. Mwenye kudhulumu acha uta. Jamani, yani mpaka anaingia kwenye gari hivi namsindikiza. Unafikiri alitoka hapo anapisha gari? Hii jamaa zishachanganyikiwa. Akijiuliza labda tu 200 200 linato. Kinacholifanya lihubiri hapa ni nini? Hawaujui utamu wa wokovu. Hajui utamu wa wokovu. Nilisema kwa maana neno la msalaba kwao wanaopotea ni nini? Ni upuuzi, lakini kwetu sisi ni nguvu ya Mungu itendayo kazi ndani yetu. Jamani, alijiuliza sana. Alijiuliza sana. Kwa sababu ingewezekana mimi nikaokoka, nikawa sina mzigo wowote. Nikawa sina mzigo wowote. Nikawa nafika kanisani na sali, na sali. Ikiwezekana kama penye kutoa natoa, na ninapotoa niwe natoa sehemu ambayo watanisifia. Ninapoenda kutoa na niita baba, baba huyo baba, na mimi nadunda sasa. Baba, baba huyo baba.
Unafikiri wanatolea nini matajiri? Kale kasifa. Eti kutoa sadaka mpaka tukuite baba. Mpaka tukuite baba. Sisi hamna. Sisi baba yetu ni Mungu tu. Sisi baba yetu ni Mungu tu. Ndo maana ukija, unajua mimi nakapenda kale kakastari kakukaa hivi. Kanaondoaga kiburi kale. Unajua mwanadamu kiasi ana viburi, lakini ukimweka kama hapa, baba, baba, kiburi chote kinakuwa kimeisha. Unafikiri umepiga hapa, umepiga hapa, utakuja uonesha sijui nini. Ndio maana mwenye akili kabisa anayejihisi ana akili hawezi akaokoka. Anayejihisi ana elimu, yaani mtu umetoka chuo kikuu, ila ukija hapa lazima tunapopiga mimi style naipenda, inapunguza kiburi.
Kweli baba, mimi mara ya kwanza sikukaaga chini.
Hakukaa chini.
Nilikaa chini nikasema.
Inapunguza kiburi. Kwa sababu mwanadamu ni nini? Mwanadamu ni kitu gani? Ulishasomaga kitabu cha Ufunuo, wale wazee 24 huwa wanazitupa taji zao chini, halafu wanapomoka. Unajua kupomoka? Kupomoka ni kulala hivi hivi. Yaani pua yako inagusa chini, unavuta hewa vumbi, yaani umepomoka, unakuwa kama maiti mbele za Bwana. Ni kulala hivi. Lakini sisi, mimi nimesali kwenye kanisa, ndio maana mimi nachekaga sana. Hata unakuta mtu eti unahubiri, umesimika na kafunguo kako ka gari hapo. Mimi nimesali kwenye kanisa, wenye magari yote mkifika pale kanisani mnaningiza funguo hivi, halafu hayasifuku sana. Niye mtashughulika kusifu Bwana, yenyewe utafikiri yenyewe ndio Mungu, anakuwa anapiga tu hivi. Sema ndugu, tunayemwimbia ni Bwana. Hicho kitambi kimwazimisha Bwana yako tu hivi. Utafikiri mimi ndo Mungu sasa. Unaona vijana wanaomsifu hao, wanamsifu Mungu. Hamna. Hapo wameningiza na tufunguo twao tuko hapa. Mimi nawaulizaga, mbona msininginize funguo za chooni? Sasa ni funguo. Kwa nini za gari tu? Ka kiburi. Mwanadamu ana asili ya kiburi. Ndio maana Daudi alimsifu Mungu mpaka mke wake akasema, mfalme kabisa. Mfalme kabisa, ati mpaka unakaa chini mfalme. Cheza kama vijana barazuli. Sema sikia, ilikuwa mbele za Bwana. Ilikuwa mbele. Mimi ukinikuta kule mtaani ukiniambia nikalishe chini. Eti nikalishe chini. Tutakuwa na ajenda. Kama tu sijui kuna mtawala mmoja alikuwa anapita, watu wanaanza kugaagaa chini, mtawala. Tena aweza kuwa ni dikteta. Tena aweza kuwa na msaada wote. Lakini eti watu wanagaagaa chini, wanagaagaa, wana sembuse kwa Mungu aliye hai. Watu wa Mungu, watu wa Mungu, yeye ni Mungu. Yeye ni Mungu. Yeye ni Mungu. Yeye ni Mungu. Tutamwazimisha kwa kuwa ni Mungu. Tutamwabudu kwa kuwa ni Mungu. Lakini lazima tujipe mzigo. Imetupasa sisi tupungue sana mbele za Mungu. Kuna mtu mwingine anaona tu aibu hata kwenda kuhubiri tu. Mimi nishuhudie kabisa, mimi nishuhudie. Hii. Yesu akasema mtu yeyote akitaka kunifuata, moja ajikane. Kujikana ndio huko. Ujione wewe pamoja na mali yako haustahili, wewe pamoja na cheo chako haustahili, wewe pamoja. Ndio maana ili uwe mhubiri, ndio maana hata Paulo hakutumia hata moja elimu aliyokuwa nayo. Yeye ndo anasema yale yaliyokuwa faida kwangu niliyaona kama mpuzi kwa ajili ya uzuri usiokuwa na kiasi wa kumpata Kristo. Maanake Kristo haumpati kama ukiwa na kiburi cha elimu. Kristo haumpati kama ukiwa na kiburi cha fedha. Kristo haumpati kama ukiwa na heshima fulani vya cheo, bali Kristo anakaa kwa unyenyekevu. Kwa lugha fupi akasema wanyenyekevu wanahubiriwa habari njema, maskini wanahubiriwa habari njema. Maanake maskini ni mtu anayemhitaji Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Wewe unafikiri wokovu ni kitoto? Bakresa atakuja hapa ataokoka hili kanisa? Yeah? Mo unayemjua wewe, sio Mo ile ng'ombe, Mo tajiri. Atakuja ataokoka hili kanisa? Ndio maana amechagua tu ibada fulani tu vitu wa kistaarabu. Bwana asema uwe nawe, neema ya Bwana iwangazie kokote mwendako. Hizo sawa, ile za kutembea nawe, nitembee nawe. Anasema wewe, sisi tuna hela bana, sisi ni matajiri bana, sisi ni matajiri bana, hatuwezi kufanya hivyo. Sikia nikwambie, Biblia inasema maskini wanahubiriwa habari njema, maana wenyewe wako tayari kumsifu Bwana kwa namna yoyote, kurukaruka kama ndama, kucheza na kusifu, kupomoka, kuinama, kulala mbele zake, wako tayari. Na hao ndio Mungu anawatafuta. Hata ile saa 66 inasema kwamba mimi namtafuta mtu ambaye asikiaye neno langu hutetemeka. Asikiaye neno langu hufanyaje? Hutetemeka, huyeyuka. Huyeyuka asikiapo neno langu. Ndio maana baada ya kuyaona mambo ya Mungu ni upuuzi, Mungu na yeye aliona hekima ya dunia ni upuuzi, utajiri wa dunia na ukwasi ni upuuzi. Halafu akasema kwamba ule upuuzi wangu mimi sasa kwa hekima, kwa dunia ni hekima ya juu sana, kwa sababu mimi fahamu zangu ni za juu mno. Kwa hiyo nasemaje? Nasema lazima uwe na mzigo ndo mfuate Yesu. Ila ukiwa hauna mzigo, unasema wewe hauna mzigo na hauhitaji kubeba mzigo, ila unamhitaji Yesu, wewe ni fake. Kanuni ya kumfuata Yesu, lazima kiwepo kitu umekibeba. Nimebeba maombi. Mimi ni mtu ambaye naomba. Mimi ni mtu ambaye nakesha. Biblia inasema kesheni mkiomba. Biblia inasema msiache kuombea watakatifu. Anasema ni mtu ambaye amebeba kitu. Lakini wewe unataka ni uwe Mkristo simple simple, Mkristo simple simple. Hamna. Wokovu unataka ubebe mzigo. Wokovu unataka ubebe mzigo. Halafu ujikane. Ujikane, uwe sio wewe. Kale kaheshima kako kote weka pembeni. Kale ka utukufu kako kote weka pembeni. Bali Kristo Yesu ainuliwe milele. Yeye ainuliwe kwenye maisha yako. Unafikiri hata watoto wanapata somo zuri. Wanajua Mungu kumbe ni mtu mkubwa. Kama hata baba yangu, unafikiri watoto wa Mweleke wanafikiria nini kuhusu Mungu? Baba wanayemjua baba huwa anapomoka kwa Mungu. Anamsifu Mungu kwa namna ile mpaka jasho linatoka. Anaomba mpaka analia. Mtoto anapata fundisho kubwa kwamba pamoja na kwamba ni baba ya, unajua mtoto siku anajuaga baba yake, hata ukimwambia baba, hata ukimwambia beba dunia naibeba. Wanajuaga hivyo. Yaani baba anajua baba hata akiamua kuihamisha ile nyumba kuipeleka pale anapeleka. Wanajuaga hivyo. Sasa anapokuona unafanya vile anajua kumbe liko li Mungu sasa. Hilo li Mungu ndo kiboko sasa. Pamoja na kwamba baba yangu namwamini, lakini liko li Mungu sasa. Hilo linaonekana ni kiboko, kwa sababu yule ninayemwamini ninamuona anaabudu kwa kumaanisha. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto atakuwa anamjua Mungu. Lakini kama tusipokuwa serious na kumtambulisha Mungu kwa watoto wetu, amini niwaambie, watoto hawa watakuwa hawaelewi chochote kuhusu Mungu. Kumbe ni sisi ndio tumewafundisha bila kujua, kwa kujua au kwa kutokujua. Anasema mtu akitaka kunifuata lazima, hiyo ni lazima. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni lazima ajikane.
Kujikana ni kuweka chini heshima zako zote. Kujikana ni kuweka utajiri wako pembeni, sifa zako pembeni, cheo chako pembeni, halafu ukishajikana unachukua msalaba unaubeba. Haleluya, haleluya. Usiwe kama yule aliyelazimishwa kubeba msalaba. Nani yule? Nani? Yusufu. Yusufu. Si Simoni. Simoni huyo bwana. Simoni, Yusufu yeye alijitolea kwenda kuhifadhi mwili wa Yesu. Alikuwa ni tajiri fulani hivi. Simoni bana, yeye wakamkamata wakamlazimisha, beba. Beba. Hawa beba. Usiwe mtu wa kulazimishwa. Na Yesu hahitaji akulazimishe. Ndio maana nisema maombi yale ya kuomba private, ile mifungo ya nje na kanisa, ile ni mifungo ya muhimu sana. Hiyo inamuonesha Mungu, mimi nakupenda peke yangu, mimi nakupenda bila mume wangu, nakupenda bila kanisa langu, nakupenda bila mchungaji wangu, nakupenda hata nikibaki peke yangu nitakupenda, nikibaki gerezani nitakupenda, nikibaki chooni nitakupenda. Nataka niwaambie, Mungu tunamhitaji sana. Ndio maana mahusiano ya wewe peke yako na Mungu ni ya muhimu. Kuna siku kilinikuta kitu kigumu. Nimelala tu chumbani, nakuja kuinuka hivi, nasikia mgongo unagoma. Nainuka hivi, niliita Mama Meriki, Mama Meriki, we Mama Meriki. Nasikia kabisa anaongea. Nilichukia kwa kweli, Mungu alisamehe, japo alikuwa ananifundisha kitu. Dani alikuwa amelala, huyu alikuwa amelala chumba tu cha jirani. Nikaona ita mle, baba, nilibanwa. Hafu watu wanacheka kabisa. Ha! Nikasema hii, nikasema yani nyie nifanyeje sasa? Hata nikisema kwamba niende labda nikawafinye hivi, sina hata uwezo wa kuamka pale. Nilianza kuomba Yesu, Yesu. Nikifanya hivi mwili umegoma. Hii, nilijua mahusiano ya Mungu na wewe mkiwa wawili yanahitajika sana. Kuna kipindi utakuwa peke yako. Kuna kipindi utakuwa peke yako. Hapo utahitajika ni wewe na Mungu tu. Hiyo inaitwa waache wawili. Lakini usipokuwa na mahusiano ya kujenga wewe na Mungu kabla ya tatizo, hata siku ya shida uko peke yako atakuwa na kuangalia tu. Ndio maana mahusiano ya peke yako wewe na Mungu ni ya muhimu sana. Yesu alikuwa anajitenga mara nyingi kwenda kufanya maombi, ibada mara nyingi. Lakini sisi hatuwezi kushtuka hata kusema kwamba mimi hii siku sasa na mimi hebu leo siku hii na kutafuta wewe Mungu. Hiyo huonesha userious kwa Mungu. Hiyo ni ya muhimu sana. Usizoee tu yale maombi ya pamoja ya kanisa. Ni maombi ya muhimu, lakini nazungumzia mahusiano ya wewe peke yako na Mungu. Unajibana kwenye kona, sehemu fulani hivi. Unakoma naye Yesu pale kama Yakobo alivyopambana yule malaika mpaka akambariki. Unalia mbele za Mungu, unaongea naye, utaona msaada wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo nazungumzia wewe unamfahamu vipi Yesu? Wewe unamfahamu vipi Yesu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unamfahamu vipi Yesu? Hebu naomba nisomee kwenye kitabu cha Luka. Somee Luka 2:26. Luka 2:36.
Soma Luka 2 na ule mstari wa 36.
Ndio. Ndio.
Neno la Mungu linasema, palikuwa na nabii mke jina lake Ana, binti Fanueli wa kabila ya Asheri, na umri wake ulikuwa miaka mingi.
Jina lake Ana binti Fanueli, kabila ya Asheri. Kabla ya hapo naomba nisomee Yohana 1:45. Yohana 1:45 kulingana na muda wetu ni sinani sana. Yohana waraka Yohana 1, sio waraka, Yohana 1:45.
45.
Ndio.
Neno la Mungu linasema, Filipo akamwona Nathanaeli,
Aha. Sikia, naomba ujifunze sana kwa hiki. Filipo akamwona Nathanaeli.
akamwambia, tumemwona yeye aliyeandikiwa na Musa katika Torati
Ehe. Tumemwona yeye aliyeandikiwa na Musa katika Torati na manabii.
na manabii, Yesu mwana wa Yusufu.
Anamwita nani?
Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Galilaya.
Yesu mwana wa Yusufu. Ehe. Mtu wa Galilaya.
Nathanaeli
Naomba soma vizuri. Ehe.
akamwambia, laweza neno jema kutoka Nazareti?
Ndio. Naomba urudie kusoma mstari vizuri, sitauelewa. Wa kwanza huo wa 45.
45.
Eh.
Neno la Mungu linasema, Filipo akamwona Nathanaeli akamwambia, tumemwona yeye aliyeandikiwa na Musa katika Torati
Ndio. Akamwona Nathanaeli. Ehe. Tumemwona yeye aliyeandikwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana, anamwita Yesu mwana wa nani?
na manabii, Yesu mwana wa Yusufu. Wa Yusufu,
Hana hata uhakika kama ni mwana wa Mungu. Yesu mwana wa nani?
Wa Yusufu,
Kwanza tumemwona yule aliyeandikiwa na manabii, aliyeandikwa na Musa, Yesu mwana wa Yusufu. Ehe.
mtu wa Nazareti.
Mtu wa Nazareti.
Nathanaeli akamwambia,
Nathanaeli akamwambia,
akamwambia, laweza neno jema kutoka Nazareti?
ndio, linaweza kutoka neno jema Nazareti. Haleluya! Kwa sababu Nazareti kalikuwa ni kamji kanakozarauliwa, kalikuwa ni kamji kanakozarauliwa. Nathanaeli anauliza, laweza neno jema kutoka Nazareti? Aha.
Filipo akamwambia, njoo uone.
Filipo akamwambia, njoo uone.
Basi Yesu akamwona Nathanaeli anakuja, anakuja kwake, akanena.
Aha. Ndio. Aha. Hivi ulishawahi kukutana na huyo mhubiri? Yaani mhubiri yeye mwenyewe au anayekuambia habari za Mungu hana hata uhakika kama Yesu ni mwana wa Mungu. Anamtaja kwa jina Yesu mwana wa Yusufu, hana hata uhakika kama ni mwana wa Mungu. Sikia, unaweza ukawa umekuja kanisani, si ndio? Aidha hata aliyekuvuta kwenye wokovu akawa hana uhakika vizuri na habari za wokovu, lakini juhudi yako ya kutafuta Mungu ndio itakayokutambulisha huyu unayemtafuta ni nani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si unanielewa?
Ndio.
Si unanielewa vizuri? Huyu anamwambia yamkini ndiye Kristo, yamkini ndio Kristo. Tumemwona yeye aliyeandikwa Yesu, Yesu mwana wa Yusufu. Na Sara akasema jambo jema hivi linaweza likatokea nani? Wapi?
Nazareti.
Nazareti. Jambo jema hivi linaweza likatokea Nazareti. Ndio maana mimi watu wabishi huwa ninawapenda. Yaani watu wabishi, ukimwambia habari za wokovu anabishi, mimi huwa nawapenda. Sio yule ambaye unamwambia habari za Yesu anakubali tu, huyo hamna kitu. Lakini wabishi huwa wana kitu cha ziada. Sasa hebu msome huyu.
Anasema, basi Yesu akamwona Nathanaeli anakuja kwake, akanena habari zake, tazama, Mwisraeli kweli kweli, hamna hila ndani yake.
Aha. Yesu akamwona Nathanaeli anakuja kwake, akanena habari zake, tazama, Mwisraeli kweli kweli, hamna hila ndani yake.
Nathanaeli akamwambia, umepataje kunitambua?
Nathanaeli akamwambia, umepataje kunitambua? Unaona, huyu anaenda kwa Yesu, ila anafika kwa Yesu, Yesu anaanza kumtaja tu kwa majina, anasema Nathanaeli huyu ni Mwisraeli kweli kweli, wala hakuna hila ndani yake. Jamaa anashtuka. Mbona huyu Yesu ni wa namna gani? Amenijuaje? Amenitambuaje? Yeye anamuuliza, umewezaje kunitambua? Endelea kusoma.
Anasema, umepataje kunitambua?
Umepataje kunitambua?
Yesu akajibu, akamwambia, kabla Filipo hajakuita, ulipokuwapo chini ya mti, nalikuona.
Yesu akajibu akamwambia, kabla Filipo hajakuita, ulikuwapo chini ya mti, Nalikuona.
Nathanaeli akajibu, Rabi,
Nathanaeli akajibu, Rabi, sikia, anaanza kubadilisha kauli pale pale. Baada ya Yesu kumfafanua kwa namna ile, baada ya Yesu kuanza kujua, baada ya kujua tu huyu ninayeongea naye sio kama nilivyoambiwa, huyu sio Yesu mwana wa Yusufu. Anabadilisha kauli pale pale, anasema Rabi. Anaongeza jina gani tena?
Anasema, Rabi, wewe u mwana wa Mungu.
Mwalimu, Sikia, wewe ni mwana wa Mungu, ndiwe mfalme wa Israeli.
ndiwe mfalme wa Israeli. Yesu akajibu, akamwambia, kwa sababu nalikuambia, nilikuona chini ya mti,
Yesu akajibu akamwambia, kwa sababu nalikwambia, nimekuona chini ya mti, Sikia, Yesu anapenda, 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 anataka, anataka, anataka.
waamini?
Wewe baada ya kumpokea, ziko hatua umeanza kuzipiga. Yaani jamani, nilipoambiwa tu kwamba kabla Filipo hajakuita chini ya mti nalikuona, linajua huyu ni Mungu, linajua huyu ni Mungu. Na sisi kuna namna nyingi ambayo Mungu ameitenda kwenye maisha yetu. Kuna watu baada ya kuja tu hapa magonjwa yalipona. Kuna watu baada ya kuja tu hapa kuna matatizo mengi yameondoka kwenye maisha yao. Haleluya. Wengine baada ya kuanza kusali tu hapa kwa kiwango kidogo wamemwona Mungu. Lakini utofauti wetu sisi na Nathanaeli ni maamuzi. Nathanaeli hajafanyiwa chochote, ameambiwa tu kabla Filipo hajakuona chini ya mti mimi nilikuona. He! Pale pale anasema wewe uliyetenda, wewe uliyeona hili jambo dogo, wewe uliyeniponya huu ugonjwa, wewe uliyenitoa kwenye matatizo, nilikuwa ninaota ndoto mbaya, nilikuwa na mateso ya kila namna, wachawi walikuwa wananichezea, nilikuwa na chapo mara kwa mara, nilikuwa nalazwa hospitali mara kwa mara, umeniponya, umeniponya. Inakupasa baada ya kuona hiyo dalili, piga hatua katika kumjua Mungu. Sijui ninaeleweka hapa. Sijui ninaeleweka hapa. Mama Boni na mume wake. Mama Boni kipindi anaanza kusali hapa, alikuwa anaumwa. Walikuwa wanaenda kwa ganga mara kwa mara. Oda za hospitali zilikuwa ni nyingi. Wakazunguka kwa manabii vya kutosha. Mara nabii anaanza kuambia sijui nini nini, mambo ya kishirikina. Wamezunguka wakatosha. Walipokuja hapa, walipodumu katika kuomba, si ndio? Unajua muda mwingine tunahubiri injili kwa namna nyepesi sana. Alipoanza kuja kuomba hapa, akashangaa anapona. Yale manyoka nyoka aliyokuwa anaona anazunguka kwenye mwili wake hayapo tena. Mume wake alivyoona hivyo, akamuuliza, unasali kanisa gani? Akasema na mimi nitaenda. Ndio mwanzo wa mume wake yule mwalimu kuokoka. Ndo anakuja hapa sasa, anafanyeje? Ameziona dalili ndogo za uwepo wa Mungu, dalili ndogo za kumthibitisha Mungu. Na mimi nakuuliza, mpaka sasa hivi Mungu hujamthibitisha kupitia madhabahu hii? Mungu hujamthibitisha kupitia madhabahu hii? Na kama umeona dalili ndogo, kwa nini haupigi hatua katika kumtafuta Mungu? Watu wa Mungu, watu wa Mungu, tusitake mpaka tuanze kuoneshana na picha wewe ulikuwaje. Yaani tusitake mpaka tuseme, yaani vyote hauoni. Watu wa Mungu, Yesu anachonga. Yesu anachonga. Wewe jua tu Yesu anachonga. Jua tu Yesu anachonga. Jua tu Yesu anachonga.
Ziko dalili nyingi za Mungu kwenye maisha yetu tumeziona, lakini cha kushangaza hatuna hatua yoyote kwa Mungu, na hicho ndicho kinachosikitika. Ikiwa Nathanaeli alipoambiwa tu kabla Filipo hajakuita chini ya ule mti nilikuona, ha! Wewe ulikuwa unaniambia Yesu mwana wa Yusufu, wewe ni fake, wewe ni rabi, mwana wa Mungu, mfalme wa Israeli. Kwa tendo dogo, kwa tendo dogo huyu mtu anakiri ukiri huo. Mungu akashtuka akasema, yani kwa kuwa nilikwambia tu kwamba wewe uko chini ya mti umeamini hivyo. Mungu anakuja kumwambia sasa, sikia, kwa huo moyo utaona mambo makubwa, utaona mambo makubwa. Ikiwa Mungu utamwamini kwa hatua ndogo uliyomuona, ukamwamini kwa hatua ndogo uliyomuona, nawe ukamwamini kweli kweli, kuna mambo makubwa utayaona, kuna mambo makubwa utayaona. Hebu naomba, hebu msome tena, kuna watu hawajanielewa bado.
Tasoma
Aha.
Tanzania 45.
Anzia 45 tu.
Filipo akamwona Nathanaeli akamwambia, tumemwona yeye aliyeandikiwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti.
Aha. Aha. Aliandikiwa na Musa katika Torati. Aha. Yesu mwana wa Yusufu, Mtu wa Nazareti.
Nathanaeli akamwambia, laweza neno jema kutoka Nazareti?
Nathanaeli akabishi. Laweza neno jema kutoka nani Yerusalemu? Unajua mtu mbishi mbishi mara nyingi waga anatafutaga ukweli halisi.
Filipo akamwambia, njoo uone.
Filipo akamwambia, Njoo uone.
Basi Yesu akamwona Nathanaeli anakuja kwake, akanena habari zake, tazama, Mwisraeli kweli kweli, hana hila ndani yake.
Yesu akamwona Nathanaeli anakuja kwake, akanena habari zake, tazama, Mwisraeli kweli kweli, Hana hila ndani yake.
Nathanaeli akamwambia,
Nathanaeli aliposikia tu hayo,
umepataje kunitambua?
Umepataje kunitambua?
Yesu akajibu, akamwambia, kabla Filipo hajakuita, ulipokuwepo chini ya mti, nilikuona.
Yesu akajibu akamwambia, kabla Filipo hajakuita, ulipokuwepo chini ya mti, Nilikuona.
Nathanaeli akajibu, Rabi, wewe u mwana wa Mungu?
Nathanaeli akajibu, Rabi,
Wewe ni mwana wa Mungu.
Hakuuliza swali.
Yes, Narudia.
Tu wa Mungu. Tendo dogo tu. Jamaa anasema hapana, uwepo sijawahi kuona, huyu mtu sijawahi kumwona, sijawahi kukutana na mtu wa namna hii. Kwa tendo lile dogo, Yesu akamwambiaje? Yesu akamwambiaje?
Nathanaeli akajibu, Rabi, wewe ni Rabi.
Wewe Rabi.
Tarudia. Nathanaeli akajibu,
Sawa.
U mwana wa Mungu.
Naomba urudie, soma vizuri hiyo sentence.
Tarudia. Nathanaeli akajibu, Rabi, wewe u mwana wa Mungu, ndiwe mfalme wa Israeli.
Rabi, wewe u mwana wa Mungu, Ndiwe mfalme wa Israeli.
Yesu akajibu, akamwambia, kwa sababu nalikuambia, nilikuona chini ya mtini, waamini?
Yesu akajibu akamwambia, kwa sababu nalikwambia, kwa sababu nilikuona chini ya mti, Waamini?
Utaona mambo makubwa, kuliko haya.
utaona mambo makubwa Kuliko haya.
Akawaambia, amini amini nawaambia, mtaziona mbingu zikifunguka, na malaika wa Mungu wakikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu.
Ndio. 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 Sasa nisikilize vizuri. Yaweza kuwa hata waliokuambia habari za Yesu walikuambia habari za Yesu nusunusu. Yaweza kuwa hata waliokuvuta kuja kanisani wamekuambia habari nusunusu, lakini baada ya kuja umeuona mkono wa Mungu, umeona afya yako ikiimarika, umeona Mungu akikuhudumia, umeona Mungu akikusaidia, umeona ndugu zako wakifa wakiwa na magonjwa, wewe ukiwa salama. Lakini cha kusikitisha, kwa tendo hilo haujapiga hatua ya kumwamini Mungu na kumwandama Mungu. Yesu anataka umjue vizuri. Yesu anataka umjue vizuri. Kwa tendo dogo uliloliona, mwamini. Kuanzia pale umwabudu. Kuanzia pale umwabudu. Umwambie Mungu, nimeona kadalili kako, Nimeona dalili ya uwepo wako kwenye maisha yangu. Nimeona dalili ya uwepo wako. Nimeona, nimekuona ukinihudumia. Nimeona ukinisaidia. He Mungu, anzia huo mtaji kuendelea kumwamini Mungu. Hata kama ni tendo dogo, utaziona kazi za Mungu kubwa sana kwenye maisha yako. Lakini wengi tunapomjua Mungu, ukija kuangalia Filipo alikuwa amekaa na Yesu siku ngapi? Filipo alikuwa amekaa na Yesu siku ngapi? Siku nyingi. Lakini anakuja anamwambia Yesu mwana wa Yusufu. Mpaka leo kuna watu wanasemaga Yesu mwana wa Yusufu. Hata Wayahudi wenyewe, Waisraeli wenyewe, kipande kikubwa cha Waisraeli wana dini yao ya Kiyahudi wanamuitaga Yesu brother, Yesu mwana wa Yusufu. Na hata wa upande wa pili wale wa hivi wanaitaga Yesu Isa bin Mariam. Tena wanasema Isa bin Mariam, Yesu mtoto wa Mariamu. Huu ndio uelewa aliokuwa nao Filipo. Lakini huyu aliyevutwa alipokaribia kwake akamwona, akasema, sikia, huyu sio Yesu mwana wa Yusufu. Anasema wewe u mwana wa Mungu, mfalme wa Israeli. Nafikiri hata yule aliyemleta alishtuka. Hata kwenye imani ndivyo mambo yalivyo. Haijalishi aliyekuhubiria habari njema ni dhaifu kina namna gani. Wewe baada ya kuingia, juhudi yako ndio itakutambulisha kwa Yesu. Juhudi yako ndio itamfanya Yesu mjue. Ndio maana kuna siku mimi baada ya kuokoka, kuna mchungaji wangu mmoja, sitataka kumtaja jina. Baada ya kuokoka, siku moja wakanipa madhabahu nihubiri. Wakanipa madhabahu nihubiri. Wazazi wangu wakiwa wamekaa hivi, kanisa zima wasema, ka kijana ka kwa shitindi sasa. Nikiwa ka kijana tu hapo, unajua mara nyingi kwenye makanisa yetu walikuwa wananionaona. Kwanza nilianza nikahubiri kwenye injili za mitaani, mitaa kwa mitaa ile, nikahubiri. Sasa kuna mzee mmoja akapeleka taarifa kwa mchungaji, yule kijana ana injili, yule kijana ana injili. Sasa mimi katika harakati za kuombaomba hivi, wakaja wakaniambia, sasa kanisa wakaniita, kwa sababu sisi tunafanyaga maandalizi Jumamosi, naandaliwa ibada, wanapangwa wote, ina maandalizi ya ibada tu kwa ujumla. Ni jambo jema sana. Ndio maana hata mwinjilisti aliposema kwamba Jumamosi tu tunafanya ibada ya maandalizi safi kabisa. Unaona? Wakaniita wakaniambia Jumapili utahubiri. Kama sasa mimi Jumapili nihubiri, niko ka kijana hata sijaoa sasa hapo. Ka kijana tu kadogo dogo kama maskini fulani tu hivi, kametoka familia ya kimaskini tu hivi. Niko tu pale. Wakaniambia nihubiri. Waliponiambia sasa, nikasema sasa hapa. Kwanza hapa nipige siku mbili. Kapiga siku mbili kavu. Nilikuwa nimepanga nikahubiri nimefunga. Nilipofika Jumapili nikasema nitakufa. Nikamwambia Mungu naenda kula. Saa 12 tu kurupuka nikakutana kiporo pale, piga kiporo mhubiri. Mhubiri anapiga kiporo kwanza na maharage ya baridi. Kashushia na maji. Wanaanza pale kuabudu na nini. Niko tu pale. Anamwambia Mungu, nikilicheki kanisa hivi na watu 2000. Sio 2000, 2000, 1400, 1400, 1500 hivi. Ndio sasa nasubiri nasimama kwa mara ya kwanza. Kwanza ukiwa mhubiri unakaa kule mbele. Yaani watu walikuwa wanakuja, hata wengine kina wao wanashtuka. Ka kijana kadogo. Naambia Mungu nisaidie. Nisaidie Baba. Yaani sina hata cha kushawishi, elimu sina. Kama elimu sina hapa, familia yangu hata hairuhusu. Yaani Mungu, ni wewe tu utaamua mwenyewe. Nikasimama pale bana. Watu wa Mungu, ukimtegemea Mungu kwa akili zako zote ndio utamuona Mungu. Unajua ukishakuwa professional wa kuhubiri hubiri, mnaweza kwa taunganisha somo lile na lile. Hamna hiyo. Kuna kipindi mwambie Mungu, zungumza na watu wako, hapo ndo Mungu anashukaga sasa. Zungumza na watu wako Bwana, mimi sina cha kuambia, zungumza na watu wako. Hapo ndo Baba, niliposimama kuhubiri, kwanza nikajaa, nikapata ujasiri. Kule kwetu unahubiri tu kwenye liturujia hivi, wanahubiriki tu hapa, unaona. Nikapata ujasiri.
Nikashuka ka Biblia kangu hivi, nikashuka kule mbele. Wakaniletea kale kamibali kale la. Biblia sema mtu akitamani kazi askofu atamani kazi njema. Wakaniletea mtumishi, nikasema nileteeni hata kama ni mdogo. Nilihubiri siku hiyo, mama akabaki mdomo wazi, watu familia ikabaki mdomo wazi, mchungaji naye yupo ameachama tu hivi. Jitu halijapita theology, halijui hata kutamka theology. Mimi theology nimekuja kuijua kwamba kuna elimu ya theolojia. Sijui chochote mimi najuaga, sijuaga wachungaji wanatokeaga wapi. Sijui hata wanakotokeaga. Nilihubiri pale, alikuwepo dada mmoja alikuwa ametoka chuo cha Biblia. Ndo alikuwa amehitimu, amemfanyia na sherehe pale. Nilihubiri, baada ya kuhubiri kabla sijaita watu, watu wakamiminika mbele mpaka na matajiri. Nikawa nashangaa sana kwa binadamu, mpaka na Shata. Kuna mzee anaitwa Shata, ana mahela. Mimi niko pale, akaja pale mbele, na mimi sema Bwana.
Mama Shemaya ambaye Mama Shemaya ambaye ni Mama Shata.
Eh? Huyo huyo Shata mwenyewe sasa, yule tajiri wa pale. Watu wakamiminika wanakuja, kumbe watu wanakuja pale bana. Nikasema Bwana jitukuze. Niliomba, alafu nilikuwa mwana maombi, nilipiga fire. Nashangaa hivi pepo zinaanza kulipuka. Na mimi hivyo hivyo Bwana, hivyo hivyo, hela hatuna. Kila kitu hatuna. Mambo mengine sasa jitolee tu utukufu mwenyewe na sisi watu tupo. Sasa kila kitu huna. Mwimbaji mmoja anasema nitasimamaje mbele zako? Nitasimama bila hata tunda moja. Kweli wewe hata hela huna, hata tu kuweka kaalama fulani hivi kwenye maombi, mimi nitakuwa naomba mpaka naruka sarakasi. Watanijua kwa namna hiyo na Mungu atanijua kwa namna hiyo. Unashindwa. Niliomba pale, nilipoenda kutoa pale madhabahuni na chungulia hivi kimya kimya. Watu bado wako rika sekara rakasa. Nikasema nikaenda nikatulia zangu pale. Baadaye sasa tunakula pale pale kwenye makanisa yetu pale, baada ya ibada tulikuwa kuna chakula cha walikuwa na hudumu kwenye madhabahu. Sio chakula cha kizembe, kuku, samaki, wali. Na mimi siku hiyo naenda kukaa pale sasa, nilikuwa nasema ngoja niwasikize wazee wa kanisa wanasemaje. Wote wako kimya. Hongera sana mtumishi wa Mungu. Na mimi utukufu wa Bwana, utukufu kwa Bwana. Hongera sana. Wale wakina Shati wakaanza kuniambia, baba, tukufanyie utaratibu sasa. Tukufanyie utaratibu pale, tukupeleke chuo cha Biblia. Sasa mimi hiyo kodi nilikuwa nimeshaijua, nikasema hawa mliowapeleka chuo cha Biblia wamerudi wakiwa warafi tu wa hela, na mimi mnipeleke nikachomekewe hao huo urafi wa hela. Nilikuwa nasema tu amina baba, nashindwa tu kuabisha amina amina. Walishangaa kwamba huyu mtu amejuaje? Huyu mtu amejuaje? Huyu mtu mbona hatukumfundisha kwa namna hii? Ndio maana nataka nikwambie, haijalishi waliokuhubiria habari njema walikuwa ni dhaifu kiasi gani, ila wewe anzia pale kwenda mbele. Huyu Filipo anamwambia ni Yesu mwana wa Yusufu, lakini baada ya kuingia ndani anajionea, anasema mwana wa Mungu aliye hai, mfalme wa Israeli. Na Mungu aliposikia akasema, kwa tendo dogo hilo, kwa kukutolea tu mapepo huto, umenipenda kwa kiwango hiki, nitakuonesha kazi kubwa. Lakini sisi tunatolewa pepo, tunabaki pale pale. Kuna jambo fulani Mungu amelitenda kwenye maisha yetu, tunabaki pale pale. Kumbe inatupasa mahusiano yetu na Mungu yawe makubwa kwa kuliamini jina lake, na tukizama kabisa ndani yake tutaziona kazi zake. Tusimame kwa Mungu, tusimame kwa Mungu. Dalili ile ile uliyoiona, kama vile tu Elia alivyoomba mvua, ameomba mvua, akamtuma Gehazi kwenda kuangalia. Ameomba sana, hebu kaangalie. Anafika pale anakuta anamwambia, Elia, hamna kitu. Akaona kawingu kama kiganja cha mtoto, kawingu kama nini. Naomba tuwe watu wa imani. Yaani amefunga siku 7 ili mvua inyeshe, anakuta jua ni kali.
Ila kuna kawingu kama kiganja cha nini, cha mtoto kadogo. Anasema sikia, hiyo ni dalili. Kwa kuwa kamekuweko hata hako, si akakuweko. Kwa kuwa kamekuweko hako, naongeza maombi tena, naongeza maombi. Jamani, kaomba, likaomba, likaomba, likaomba. Mwisho wa siku lile wingu likatanda nchi nzima na mvua kubwa ikashuka. Wewe hujaona hata ka kiganja kama ka mtoto kwenye maisha yako, hujaona kabisa hata ka kiganja kadogo tu kawepo ka Mungu. Wapo akina Mama Meliki hapa. Ni maajabu mtu kujifungua bila uchungu. Mama Meliki siku anajifungua ameshuka kwenye madhabahu hii. Siku anahubiri, alikuwa anahubiri, si ndio? Alikuwa anahubiri. Amemaliza kuhubiri hapa siku ya Jumatano, si ndio? Ilikuwa siku ya Jumatano. Amemaliza kuhubiri hapa, wakaenda kutembea tembea na mama yake. Wanakuja kurudi ndani, tukiwa tunacheka naye. Ananiambia, chupa imepasuka. Anasema umepasua chupa ya chai au? Si unaona maji yanachirizika. Nikasema twende hospitali. Tunaenda kwenye hospitali tunapiga story, chupa imepasuka. Tunafika pale hospitali tunaongea, unasikia uchungu? Anasema hamna. Sasa sema labda umerukaruka mno kwenye sifa. Nikakaa pale, ukweli kabisa mimi imani ilitindika, mimi ninaenda kulala. Wewe mtu anauma uchungu, hakuna dalili yoyote hata ya uchungu. Madaktari wanaenda kupima njia, wanasema njia imepanuka. Namuuliza, unasikia uchungu? Hamna. Kaeni hapa na mama yako. Nikawasha gari nikarudi nyumbani kulala. Nakuja kulala eti napigiwa simu, sijui saa ngapi. Naambia eti amejifungua. Amejifungua. Ndio naenda kweli nakuta katoto. Namuuliza, ulisikia uchungu? Anasema sijasikia uchungu wa aina yoyote. Kweli hako sio ka mkono. Sio ka mkono wako. Sio ka mkono. Unataka Mungu azirishe nini uwepo wake kwenye maisha yako? Unataka afanye nini? Kama mtu tu ametajwa kwa jina lake, tokea pale akachukua hatua kubwa ya kumwamini Yesu, akamjua huyu ni Yesu, huyu ni mwamba, tena ni mfalme wa Israeli. Mambo mangapi ameyatenda? Niseme nini? Kina Baba Mwereki hapa, ninahubiri injili hapa. Injinia mzima anafanya kazi ya kibarua kujenga nyumba za watu, kibarua. Akawa anasikia tunahubiri hapa mainjili, akawa anasikiliza sikiliza hivi. Mwisho wa siku akasema, lakini wanahubiri vizuri, naielewa hiyo injili. Mwisho wa siku akaja akapita hapa akasema tutengenezee madirisha ya hili kanisa. Hivyo ndio chanzo cha kuokoka. Leo hii unaona hata tu namna nyingi imebadilika, hata kazi yake tayari imerudi, anaendelea kuoperate mamitambo huko na wapi na wapi. Ni kweli hajatenda Mungu makubwa, lakini sio dalili, sio dalili hii ndogo tu. Kwa nini tusimwabudu Mungu katika namna ya ajabu? Akina Samueli, niseme mangapi? Hebu tumwabuduni Mungu, tumwabuduni Mungu, tumwabuduni Mungu. Elohi Adonai Shama Shama, Elohi Adonai Shama Shama, Elohi Adonai Shama Shama, Elohi Elohi Adonai Shama